Tulipofika eneo la mkasa, baadhi ya wachunguzi wa kimataifa walikuwa wakiondoka eneo hilo, huku wamebeba kinachoaminika kuwa ni baadhi ya ushahidi utakaosaidia kukitegua kitendawili cha shambulizi hilo la kigaidi ambako maisha ya watu 67 yaliangamizwa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Picha tulizofanikiwa kunasa leo ndani ya jengo la Westgate zikitoa hali halisi ilivyo kwa sasa, zikiashiria matokeo ya pambano la vikosi vya usalama na magaidi waliokuwa wameteka nyara jengo hilo kwa muda. Picha zinazochora taswira kamili ya namna adui alivyofika na kuvuruga amani na utulivu uliokuwepo eneo hili. Sehemu kubwa ndani ya jengo hili ikiwa imeharibiwa vibaya na hata nyingine kuporomoka. Moja kwa moja zinabainisha mahangaiko ya wale waliokuwa ndani wakijaribu kuokoa maisha yao. Eneo la duka la Nakumatt likionyesha wazi namna wanunuzi waliofika hapo walishindwa wasijue la kufanya wala pakwenda, wakati milio ya risasi ilikuwa ikisikika kila upande wa jengo hilo. Huku uchunguzi ukiendelea, bado ripoti zimesheheni kuwa huenda magaidi hao walifanikiwa kutorokea kwenye pango hili la chini kwa chini wakati wa pambano na vikosi vya usalama. Swala hili likiwa mojawapo ya mambo mengi ambayo Wakenya wanatarajia kupata majibu kutoka kwa wachunguzi wanaoendelea na uchunguzi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.